Uchaguzi huu uko katika ngazi ya mkoa, lakini uchaguzi huu unachagua viongozi vile vile watakaokuwa katika ngazi ya taifa. Mwenyekiti wa mkoa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa tunawachagua hapa ni viongozi wa ngazi ya taifa. Kwa hivyo ninapenda niseme kwamba wakati tunakamilisha uchaguzi wetu katika ngazi hii ya mkoa, maana tumeanza mbali, tumeanza toka shina, tukaenda matawi, tukaenda wadi, tukaenda jimbo, tukaenda wilaya, leo tuko mkoa pamoja na taifa. Tukamilishe uchaguzi huu kwa amani na salama, lakini tupate watu madhubuti ambao hao sasa, yaani hoja yangu hapa ni kwamba hawa tunaowachagua leo, mwenyekiti wa mkoa na wajumbe wa NEC, hawa ni ngazi ya taifa ambayo ndio ngazi mama kabisa, na ni muhimu tupate watu madhubuti kwa huko tunapokwenda 2025.
Ninakipongeza Chama cha Mapinduzi kwa mwenendo wake wa demokrasia ndani ya chama katika kuwapata viongozi wake.
Tudumishe amani Tanzania. Bila amani hakuna liwalo. Ujumbe wangu huo kwa Chama cha Mapinduzi, tuzidi kuimarisha amani.
Nyinyi kama alivyotangulia mwenzetu kusema ni baba wa demokrasia katika Tanzania, na sisi ni watoto wenu. Sisi ni watoto wa CCM, tumetoka na Afro Shirazi huko nyuma, tumejiunga na CCM.
Tahadhari au indhari ambayo ningependa niitoe ni kwamba ndugu zangu, mara nyingine uchaguzi huwa unasababisha mpasuko. Leo nimesimama hapa, nataka nitoe nasaha zangu kwetu sote tulioshiriki katika uchaguzi huu kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kama wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa sasa kama tulivyoona, wagombea wako wengi wa nafasi zote ambazo zinagombewa, na kila mmoja kati yetu atakuwa na upande anaoutaka. Hiyo si dhambi, inakubalika, na kila mtu achague anachotaka. Kila mtu amchague anayemtaka. Lakini baada ya uchaguzi, tukimaliza tu uchaguzi, sote tusimame nyuma ya wale watakaokuwa wameshinda. Tusiendeleze tena makundi baada ya hapo. Tukiendeleza makundi baada ya hapo, hatukijengi chama, tunakibomoa. Kwa hivyo nasaha zangu kwetu ni kwamba wagombea wamekuja hapa katika nafasi ya mkoa na wengine wataendelea, tutawaona, watajinadi, tutawasikia. Kila mtu achague anayempenda, anayemtaka. Lakini mwisho wa siku, baada ya kutangazwa matokeo hapa, sote tuwe nyuma ya wale walioshinda.